Niongezee kwa wale ambao wamesisitiza matumizi ya nishati safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi tuna asilimia 90 ya Watanzania ambao bado wanatumia nishati chafu kwa maana ya matumizi ya kuni na mkaa, na wewe ni muasisi wa urithi wa kijani hapa Gairo. Sasa tusipokuwa na matumizi safi ya nishati safi, tusipokuwa na matumizi makubwa ya nishati safi, hata ule mpango wetu wa Gairo ya kijani hautawezekana. Lakini pia nishati safi itachangia kupunguza magonjwa ya njia ya hewa ambayo yanawaathiri sana wanawake kwa kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo natamani kufikia 2050 matumizi ya nishati safi yawe kwa kila Mtanzania, na wajumbe waliotoka wamezungumza ili kufanikisha hilo. Sasa kuwe na ruzuku au gharama nafuu ya gesi ambayo yatamwezesha kila Mtanzania hata wa kipato kidogo aweze kutumia gesi kwenye kupikia. Mchango wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa ni huo, naomba kuwasilisha. Asante.